Ujumla wake ndio inakuwa utu wetu. Kwa maana nyingine, jadi yetu ndio utu wetu. Kama kuna kitu nafikiri Mwami Teresa Ntare alikuwa anasema kwamba kama kuna kosa kubwa wakoloni walitufanyia ni kujaribu ya kufuta jadi zetu na historia zetu na kufanya jadi zetu na historia zetu ni za hovyo na za kwao ndio za kufuatilia. Angetegemea kwamba mpaka sasa labda tungekuwa tumesharekebisha hiyo hali, lakini kwa bahati mbaya nafikiri hatujafika hapo bado. Bado jadi yetu, historia yetu hatujairudia vizuri, na matokeo yake ni kwamba vijana wetu wamekuwa ni watu wanasema uongo bila aibu, wizi, kuhongwa imekuwa ni kitu cha kawaida, ambapo tungefuata jadi na ni historia yetu, hayo yote yasingetokea. Kwa hiyo hii sherehe ya leo natumaini ndio itakuwa mwanzo, sio kubadilisha napozungumzia jadi, lakini ya kubadilisha pia tabia na za kwetu, tabia tangu za namna ya kufanya kazi, kuheshimu watu, uhusiano wa kijamii, kujituma, hata kujiamini. Hayo yote yanatokana na historia yetu na jadi zetu na kadhalika. Kwa hiyo hapo nasema bado tuna kazi ndefu, lakini tukijitahidi mwishowe tutafika. La pili, nafikiri mama mwenyewe angekuwepo, ambalo nafikiri lingemfurahisha ni kwamba Tanzania leo tuna kiongozi wa nchi ambaye ni mwanamke. Hilo ni hatua kubwa tumefikia, tumeipata, na sio tu kwa Tanzania lakini kwa ulimwengu mzima kupata rais ambaye ni mwanamke. Na kitu ambacho angewaambia kina mama kwamba msikate tamaa, msukume zaidi na inawezekana, na sio tu katika kazi za nani, kazi zote za biashara, kazi zote za ofisini, kina mama wanaweza bado wakijitahidi na kujisukuma. La tatu, nafikiri mama angesema kuhusu kina mama, angewaambia moja kwa moja bila kuwaficha kwamba kina mama ndio wazazi wa vijana wetu, na baada ya kuzaa ndio wanaolea watoto, wanaopeleka shule mpaka hapo watakapomaliza na kwenda kuanza kazi. Kwa hiyo kina mama wana jukumu kubwa sana na muhimu sana kwa ajili yetu sisi binadamu. Kwa hiyo wana wajibu mkubwa, wana kazi kubwa sana, na matokeo yake ni kwamba wakifanya kazi vizuri, wakijithamini vizuri, wakifata mila na desturi ambazo sisi tulikuwa tunaziheshimu na hapa leo ndo mwanzo tunaanza kujifunza mila na desturi zetu, tutaweza kuleta vijana ambao wanajiamini, vijana ambao wataweza kupambana. Lazima mjue kwamba dunia sasa inabadilika, dunia inakwenda haraka sana. Hawa vijana wetu watakuwa wanapambana na vijana wa India, hawa vijana wetu watakuwa wanapambana na vijana wa Uchina. Kwa hiyo kama kina mama zetu wasipowatayarisha hawa vijana, basi nafasi yetu kufanikiwa katika dunia sasa itakuwa mdogo sana. Kwa hiyo kina mama, Mwami Ntare angewaambia mkazane, muendelee, kwa sababu maendeleo na vijana wetu Maisha yao ya baadaye yanawategemea nyie. Kwa hayo machache nasema tena asanteni. Matumaini yangu ni kwamba historia yetu, tabia zetu tuendelee kujifunza na kuzitumia. Tuache kutumia jadi na desturi za watu wengine. Asanteni sana na kila la heri kwa kila mmoja wetu aliyekuwepo.